Ya kwamba mamlaka tumepewa, nguvu tumepewa juu ya kukanyanga nini? Kukanyanga nyoka pamoja na minaadui. Ninakwambia siku ya leo, hizo nguvu ulizo nazo kidogo, ninataka uzitumie, nami nitaongezea zako na Mungu ataongezea zako. Waliokufunga nasema leo watanawa mikono, wapende wasipende.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Kwa sababu wakati ambapo watu wa Mungu, Mungu anatuma neno lake. Isoma kitabu cha Zaburi, Mungu ulituma neno lake ili likaponye watu wake. Haleluya. Kwa hivyo hii neno, ninaona Yusufu wa leo akienda kutoka gerezani. Ninaona Yusufu wa leo akitoka kwa gereza, hata kama walisema utakaa bila ndoa, utakaa bila watoto, utaishi bila kazi, utakaa maisha ya kuombaomba, utakaa maisha ya kutumika kama daraja. Wakati watu wanataka kuvuka, ni wewe wanakukanyaga, maumivu yao unasikiliza, wao wanafanikiwa na wewe umebaki mahali pale. Maisha ya kuwa daraja kwa watu, nimekuja kukwambia hata kama utawasaidia wakifanikiwa, utafanikiwa pamoja na wao. Nasema utafanikiwa pamoja na wao. Nasema utafanikiwa pamoja na wao. Pigia Yesu vigelegele. Nasema pigia Yesu vigelegele. Pigia Yesu vigelegele. Maisha ya kutumika, ninasema siku ya leo, enough is enough. Tell your neighbor, maisha ya kutumika imefika mwisho leo. Mwambie enough is enough. Mupatie high five. Umwambie today, enough is enough. Enough is enough. Tell your neighbor, tell your neighbor, enough is enough. Mwambie enough is enough. This is my time. This is my time. Kila gereza waliniweka, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka, ni wakati wa kutoka. Kama mfalme Farao aliyosema Yusufu awekwe ndani, ndio kinywa chake kinasikika, anatumana watu, anasema endeni mumulete huyo Yusufu. Yusufu ananyolewa nywele, Yusufu anavalishwa mavazi, anaingia kwa Farao kwa sababu amebeba message ya Farao, amebeba message ya nchi ya Misri. Nimekuja kukutangazia kuwekwa kwako gerezani ni kwa sababu umebeba ujumbe wa moto, ni kwa sababu umebeba baraka za moto, umebeba ukombozi wa moto. Ninataka unisikilize. Gerezani, hiyo gereza lazima utoke siku ya leo. Ninasema utatoka, ninasema utatoka, ninasema utatoka, na hatutafanya ongo ya wenzako, hatufanyi hongo.
Yes. Tufanye ongo bwana.
Waliokufunga ndio watakufungua by fire, by force. Pigia Yesu vigelegele, nasema pigia Yesu vigelegele, nasema pigia Yesu vigelegele. Ninaona kuna mtu ataenda kuimba wimbo mpya kutoka kwa ibada hii. Anapoondoka kwa hii ibada, utasikia new song, utasikia wimbo mpya, utasikia wimbo mpya. Wakati wana wa Israeli wametoka katika nchi ya Israeli, wameketi mahali, wanasema wanaota, wanaona ni kama ndoto, hawaamini ya kwamba kama hao ndio hao wametoka katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri, na sasa wako nchi ya Kanaani, wanakunywa asali, wanakula asali pale, wanakula.